Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Lengo hiki kidogo nilichokuwa nacho nanyi muweze kukipata, nanyi muweze kuwajuza wenzenu. Na kama unavyoona hapa pichani, leo naleta darasa kwa mti huu ambao hata mimi binafsi jina lake siufahamu kwa Kiswahili kwamba unaitwaje, lakini mimi mwenyewe nimeelekezwa tu na babu mti huu, nami sina budi kuwajuza. Na kama unasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, na haijalishi umehangaika sehemu nyingi kiasi gani, au tatizo hilo limekuwa la muda mrefu kiasi gani, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumia mmea huu kama unavyoona hapa kwenye video. Lakini kama itakuchanganya video hii, cha kufanya toa maoni hapo chini, nitakupa namba ya WhatsApp, nitakutumia picha au video hii kabla huja play, iangalie vizuri picha ambayo niliyoiambatanisha, huenda ukaugundua vizuri na ukautumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam, kama unasumbuliwa na tatizo la vidonda vya tumbo, cha kufanya unatakiwa mmea ung'oe mzima mzima. Ukishaung'oa mzima mzima, ukatekate. Ukishaukata mmea huo uoshe. Ukishauosha tia maji, chemsha. Mfano maji unaweza ukajaza glasi kubwa. Ukishajaza ile yatachemka, kisha tabaki nusu yake ndio utayatumia wewe kunywa kwa asubuhi na jioni. Kwa hiyo asubuhi nusu yake itabaki, utakunywa zile dawa, unaweza ukazihifadhi, utazihifadhi kama sufuria ambapo itataka kuhitajika, basi sufuria iende katumike tu, na jioni leo utazirudisha tena, utaendelea hivyo hivyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, ila kwa yule ambaye hana nafasi ile ya kuchemsha mara kwa mara, kwa sababu mwingine anakuwa hana nafasi ile ya kuchemsha asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, basi yeye cha kufanya anatakiwa ajaze maji, mfano kwenye chupa ya lita 1, alafu akishatia mule itachemka. Ikishachemka sasa yatapungua, yakishapungua utaweka chini, yakipoa utatia katika hiyo chupa, ndio utatumia maji hayo kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ila sasa maji hayo ili yasichache, unabidi uyatie katika chupa ya chai. Ukishatia katika chupa ya chai ndo anakuwa hayachachi, lakini bila hivyo yakikaa kwa muda kama siku 2 hivi yanaanza kubadilika badilika, utakuta tena mtu anashindwa kuyanywa kwa vitu kama hivyo. Naam, itafute dawa hii, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi na ishawasaidia watu wengi zaidi. Kama kuna ndugu yako unaweza ukamwelekeza dawa hii au ukamtumia dawa hii, rafiki pia unaweza pia ukawatumia dawa hii. Naam, itafute, tumia kwa muda wa siku 7, alafu leta mrejesho hapa. Sio kama ndugu zangu ambaye wanakuja ofisini, unawapa dawa anatumia asubuhi na jioni, basi anakuwa anapiga simu naona, yani kama sijui kafanywa ujanja au vipi. Sasa lengo la ukurasa huu watu wajitibu wenyewe, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani watu watanasuka zaidi kwa kutumia ukurasa huu. Wewe cha kufanya nifuatilie kwa kila siku ya Mungu na tumia dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, muamini kwa kutumia sababu hizi na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Asanteni sana.